Karibu sana, mimi ni Mfaume Pastori na unaitazama Focus Tanzania. Niko na binti kama unavyomuona. Kwa nini tumekuwa kuanza mazungumzo yetu? Kwanza nipatie nafasi apate kujitambulisha. Ni nani, anatoka wapi, anafanya nini, lakini yuko na vitu vingi sana ambavyo ukimsikiliza unaweza ukaona pengine ni mtu fulani wa tofauti na anaweza kuwa na kitu ambacho pengine siku moja anaweza kikaja kuwa kitu kikubwa zaidi chenye manufaa, pengine si katika maisha yake tu bali hata kwa taifa kwa ujumla. Mimi ni Mfaume Pastori. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Antuja Aaron Makweta, ninatokea Viziwi, Mji Mwema wa Njombe. Mimi ninajishughulisha na utengenezaji wa batiki, pia ninajihusisha na kutumia lugha ya alama ya viziwi.
Okay, lugha ya alama ya viziwi. Sawa. Hivi kwa mfano nikisema Antuja ni nani, unaweza kumuelezea vizuri?
Antuja ni mtu ambaye mcheshi sana, anapenda kuwa mtu wa watu, mpole, pia akikasirishwa kidogo huwa anakasirika sana, ana panic yani.
Paniki. Mtazamaji, unajua kuna ile what's your name afu kuna who are you. Sasa mtu anayeweza kujieleza vizuri who are you ni mtu ambaye kidogo anakuwa na anauelewa. Nadhani umemsikiliza alivyojibu, eh? Yes. Angelikuwa mwingine angeniambia tena vile vile tu kwamba mimi ni Antuja fulani fulani. Lakini mtu anayeweza kueleza mpaka mapungufu yake, basi huyo ndo anajitambua. Kwa hiyo unamsikia anakuambia ukimkasirisha kidogo anakasirika kweli kweli. Sio mchezo. Sasa hivi uko unasoma?
Hapana, sisomi sasa hivi.
Sasa hivi hausomi.
Ndio.
Yaani kwa nini hausomi labda?
Nimeshamaliza kidato cha 4, ninasubiria majibu ya kupangiwa chuo au shule advance.
Okay. Umemaliza shule gani?
Mpeche Sekondari.
Mpeche Sekondari.
Yeah.
Form 4.
Ndio.
Aha. Matokeo yametoka?
Matokeo yametoka.
Yamekuwaje?
Yamekuwa mazuri.
Yamekuwa mazuri, eh? Umepata ngapi?
Nimepata division 2, lakini sikuitegemea. Ila namshukuru Mungu hivyo
Hivyo hivyo. Kwa nini haukuitegemea sasa? Division 2, kwa nini haukuitegemea?
Yaani mimi mpango wangu ulikuwa ni kupata 1. Nilisoma ili nipate division 1. Lakini nilipopata division 2 sikuona ni vibaya kwa sababu masomo ya sayansi yote nimefaulu, najua ndoto zangu zitatimia.
Na shule ya msingi ulisoma wapi?
Mji Mwema shule ya msingi.
Mji Mwema.
Yeah.
Okay, wakati uko shule ya msingi ulikuwa mtu aina gani?
Shule ya msingi kwanza nilikuwa kiongozi wa afya.
Shule ya msingi? Okay.
Alafu pia nilikuwa mtu ambaye ninajituma sana, nina nidhamu, nina heshima, hata walimu walikuwa wananipenda sana.
Kwa nini ulikuwa kiongozi wa afya?
Mimi pale shuleni nilikuwa ninaona kuna changamoto ya afya kwa sababu ukiingia upande wa vyoo, ilikuwa ni hatari.
Yeah.
Kwa sababu kuna muda yani unakuta watoto wamechafua mpaka unaanza kutafuta sehemu ya kukanyaga.
Na wewe mwenyewe mtoto wakati huo.
Lakini nilivyoona walimu walitangaza kwamba kutakuwa kuna uchaguzi wa viongozi. Kama unajihisi wewe kuna sehemu ambayo unapenda kuwa, andika maombi, then tutafanya interview. Nikakubali, nikaandika pale, wakasema utaje na sababu kwa nini. Nikasema kwa sababu kiongozi aliyepita wa afya hakuwa vizuri upande wa chuoni. Maana mimi ninachoamini sana, nyumba ni choo. Kwa hiyo hata kama nyumba ni choo, shule ni choo pia. Kwa hiyo nikaona ni vizuri kwa bibi afya. Nikaandika pale kwamba ninatamani kuwa bibi afya kwa sababu nimeona udhaifu wa bibi afya aliyepita. Pia naona hali hapa shuleni sio nzuri sana kwa upande wa vyoo. Kwa hiyo nilikuwa ninahitaji nikiwa kama kiongozi niombe vyoo viwe viboreshwe, pia kuwe kuna vile mchirizi kwa ajili ya kunawa.
Okay.
Basi nilivyoenda kwenye interview pale walimu wakanikubali, kaja kwenye upande wa kupiga kura nikapita, na nilipopita kweli nikahakikisha kwamba
Kuna pale kuna vidumu mchirizi?
Afu vyoo wakaboresha. Hata kama havikuwa vyoo vizuri sana, walijenga vyoo vya mbao lakini chini walisakafia safi. Vyoo vikawa vya kutosha, ambayo hata kama wakienda wanafunzi 10, 20 chooni, kila mtu anapata choo chake safi. Kila siku asubuhi choo kilikuwa kinadekiwa, ikifika saa 4 vinadekiwa tena.
Baadaye vinatumika visafi kabisa.
Safi.
Yeah.
Okay. Na pengine sasa ulivyokuwa form 4 nasikia wewe ulikuwa head girl au ulikuwa nani?
Nilikuwa head girl ndio.
Form 4
Form 3 niliongoza kama head girl na form 4.
Na form 4 miaka miwili.
Ndio.
Mpeche hapo. Na kwa nini ulikuwa head girl Mpeche?
Kwanza walimu mimi tangu nimeanza pale nilikuwa sipendi kabisa kuwa kiongozi, maana nilivyokuwa bibi afya, mwalimu akiona kwamba chooni kuchafu alikuja yuko wapi? Ilikuwa inaniuma. Basi nilipofika pale form 1 nikasema mimi sitaki kabisa kuwa kiongozi. Yaani
Ukasema upendi kuwa head girl. Kwa nini?
kwa sababu nilishachukia kwamba ukitokea tu tatizo kidogo basi anaitwa yule kiongozi kwamba hapo umeboronga, unaweza ukapigwa kabisa, nikachukia. Lakini nilipofika form 1 mwalimu akaingia tu darasani tukajitambulisha, akasema kwa huyu binti ninavyomuona huyu hapa atakupa monitress wenu. Nikakubali, nikaongoza. Baadaye nikaja kuitwa na mwalimu, nikaambiwa kwamba unaitwa ofisi ya nidhamu. Nikaambiwa chukua fomu hapo kwa lazima hapo, chukua fomu jaza kwamba wewe unagombea nafasi ya
Mwalimu nani huyo ambaye alikujaza fomu kwa lazima?
Sagoigoi.
Namkumbuka. Sagoegoe.
Akaniambia jaza kwamba hapo itabidi wewe kiongozi wa nidhamu. Nikasema mwalimu mimi sitaweza. Akasema nimesema mimi utaweza. Nikajaza. Hapo tukafanya interview kwa walimu wachache, baadaye tukaenda staff. Staff nilipofika pale wakaniuliza maswali mengi. Nikasema kumbe ninaweza. Baadaye wanakuja kutangaza kuhusu viongozi, nikashangaa nimepita. Basi nikafurahi. Ila pale nilifurahi kwa sababu uongozi wa pale ukiwa unaongoza watu wanaojielewa, so wanakuwa wanafanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo nikafurahi, nikaona kama hapa nimefanya hivi basi ninaweza nikawa head girl, ninaweza nikawa nani mtu mkubwa hapa shuleni.
Yeah.
Nilipofika kidato cha pili tena nikawa kiongozi wa nidhamu hivyo hivyo. Ilipofika mwezi wa 9 tukachukua fomu, nikaambiwa tu na mwalimu kwamba tumeona una kitu, jaza kwamba unataka kuwa head girl. Lakini nikamwambia mwalimu, mbona hapa kuna wadada wakubwa, watanionaje mimi mdogo afu ninaongoza wao?
Ndio.
Akasema wewe jaza, mimi ndio ninayekwambia. Basi nikajaza pale, tukafanya tena interview, nikapita, afu kwa wanafunzi wakatuchagua pale, nikapita. Baadaye tena tulivyomaliza hapo form 3, nikasema mimi kuingia form 4 masomo yatakuwa ni mengi, nitashindwa kuongoza. Akasema hapana, hata usijali, viongozi wengine watakuwa ni kutoka madarasa ya form 3, afu head girl na head boy watakuwa wa form 4. Nikasema kama ni hivyo basi sawa. Nikaandika tena, nikapita tena. Ilikuwa ni furaha kwangu kwa sababu nimeongoza head girl mara mbili na kila mtu ninayemuongoza tunaenda sawa. Hata walimu walikuwa wanapongeza sana, nikawa na furaha. Basi nikasema hata nikiendelea nikienda advance, nitakuwa acha niwe kiongozi hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Hivi sasa hivi kwani kwenu babako au mamako ni jasiri? Nani jasiri kati ya hao?
Mama.
Mama eh?
Ndio.
Kwa hiyo nadhani wewe umepata ujasiri wa nani? Wa mama.
Wa mama.
Aha. Mama anajishughulisha na nini?
Mamangu mimi ni mkulima tu.
Mkulima.
Na sio analima yani kilimo kikubwa sana, hapana. Ana mashamba tu machache ambayo tunakidhi kama ni kula, lakini kusema
Anafuga nini pale nyumbani?
anafuga kwa nyama, ng'ombe pamoja na nguruwe.
Yeah.
Hao wote wanashirikiana na baba, yani ni vya kwao.
Vya kwao. Okay. Sasa wewe unasema walimu waliona una kitu. Si ndio eh? Wewe unavyoona wewe una kitu gani ndani yake? Wewe unavyoona una kitu ndani yake kitu gani?
Mimi hapa ninavyojiona, kitu ninachokiona kwangu ni najiamini, lakini mwalimu aliniambia kwamba kujiamini sana unaweza ukaboronga.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda hata nikiwa nipo sehemu labda ninaongea, kama ni sehemu ya watu wengi, ninapenda sana kuongea sehemu ya watu wengi. Kama nikiwa ninaongea kuna ile unajiamini, lakini unaona hapa kama kujiamini kumezidi hivi, unapunguza.
Kunapitiliza.
Hicho ndo ninachokiona kitu ambacho ninacho.
Yeah. Sasa of course sisi tulikuona kule panaitwaje kule? Kule Uwemba.
Pale ni Every Child Tanzania, ambayo pale panaitwa Maua.
Yeah. Maua. Ilikuwaje ukafika Every Child?
Walikuja shuleni wakaenda kwa mwalimu wa taaluma wakasema kwamba tunawahitaji wanafunzi Wa kike ambao wanatoka kwenye hali ngumu ya kimaisha, ambao wana uwezo darasani. Basi mkuu wa shule alivyosikia vile na walimu wa taaluma wakaniita mimi hapa, kwa sababu mimi hapa babangu hana uwezo wa kusikia na kuongea. Wakasema hivi, Antuja, kwamba kuna watu hapa watakuja kufanya interview kwenu ili wawachukue waende huko wakawafundisha.
Aha, okay.
Sasa sisi hapa tunahitaji uwatafute mabinti watatu ambao wanatoka kusema yani ni yatima au wanaolelewa na mzazi mmoja, nyumbani kwao kuna hali ngumu ya kimaisha labda.
Yeah.
Nikasema sawa, mimi ninaweza nikawatafuta. Akasema wewe hapo ukiwa mmoja wapo.
Yeah.
Nikasema sawa, sio mbaya. Nikaenda nikawatafuta, nilivyowatafuta wakafika pale, tukawa tuko na wao walimu wa taaluma pamoja na mkuu wa shule. Mwalimu akasema tujielezee pale, tukajielezea, akasema na hao watu watakapokuja muambie hivyo hivyo. Nikasema sawa. Kweli tumetoka kwenye kipindi, ilikuwa ni muda wa break. After break tukaingia ukumbini. Tulipofika ukumbini pale tukawakuta ndio wakina kaka Akida, kaka Ngojee na mama Zamda. Wakajielewesha, wakajitambulisha pale kwamba sisi tunafanya kuwaelimisha watoto wa kike, kwa hiyo watoto wa kiume hapo hawatatakiwa. Ila wakatufurahisha pale, wakawa wanatoa zawadi kwa watu wanaoenda kucheza pale, waliweka mziki, wakaweka game pale, wakacheza, wakapewa zawadi. Walivyomaliza wakasema kwamba kuna wanafunzi wanne waliochaguliwa, tunaomba wabaki, afu nyinyi wengine muondoke.
Ndo kabaki hapo. Antuja, wewe kabila gani kwani?
Mimi hapa ni Mbena.
Ah, Mbena.
Yeah.
Njombe. Kwa kuna mvutano hapa, mara Wabena wafupi kwa sababu ya lishe, wengine wanasema mbona wengine warefu. Ah, wanasema kuna udumavu, udumavu unasababisha watu hawana akili nini, lakini wanawe mrefu, naona una akili. Unaona unazungumziaje hiyo nadharia ya udumavu, lishe na masuala ya urefu, sijui kukosa akili, changamoto za udumavu, unazungumziaje?
Mimi hapo ninadhani ni kutokana na ukoo na ukoo.
Yeah, okay.
Kwa sababu kuna koo nyingine unakuta hata kama unakuta wanakula vizuri sana kupita hata sisi, lakini bado wafupi.
Yeah, okay.
Ila unakuta kuna koo nyingine kama kina Makota, sijawahi kumuona mfupi kina mimi hapa. Hata unakuta hata sio tunakula ile lishe kabisa, hapana, lakini unakula ile kukidhi tumbo lijae.
Lijae. Sawa.
Lakini ndio hivyo.
Hivyo. Sasa unatengeneza batiki eh?
Ndio.
Nieleze. Imekuwaje mpaka ukawa unatengeneza batiki? Ilikuwaje?
Tulivyoenda, yani hii hapa ilianza, babangu alikuwa anatengeneza batiki. Lakini kutokana na mgongano wa kazi, maana yeye ni mpishi pale Viziwi, afu tena kutengeneza batiki, afu hana maski zile na gloves, wakawa wanasema kwamba atakuwa anatia sumu kwenye chakula. Kwa hiyo ikambidi aache.
Yeah.
Akaacha. Sasa tulivyoenda kule Uwemba, wakasema kila mtu aandae. Sijawahi fikiria kitu, mimi ni kuogi tu. Nikakaa, nikampigia simu dadangu, nikamwambia dada, sisi huku tumeambiwa tulifanye tutafute kazi mradi. Akaniambia nichukue nguo za mtumba zile afu niwekee shanga. Nikasema mbona sasa kazi itakuwa ngumu sana. Nikasema sawa, nitafikiria. Baadaye tukawa tumepewa PC tuangalie. Nikashangaa kuna kaka anatengeneza batiki. Nikasema hii kitu alikuwa anatengeneza babangu na mimi ninaweza, na matirio yake ninajua, ila tatizo ni maua nilikuwa siyajui.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaangalia pale nikaona ametengeneza maua safi mazuri. Nikasema hapa kuna kitu hapa. Nikasema hamna shida. Tukaambiwa siku jioni twende tukaelezee kazi mradi. Tulipofika pale nikaelezea kwamba mimi hapa kazi mradi yangu ni kutengeneza batiki na itaenda kutatua nini? Kwamba watu wengi kwenye jamii yangu wanakosa ajira na wamemaliza vyuo lakini hawana ajira, wanakosa hata kupata ile hela ya kukidhi hata mlo mmoja. Kwa nini nisiwafundishe labda kutengeneza batiki? Nikasema mimi nitatengeneza batiki. Basi pale wakafurahi, wakasema safi sana.
Nzuri.
Kama shilingi ngapi? Nikasema 50,000. Wakaniletea malighafi yote. Basi nikatengeneza, ndio ile niliwapatia kwenye zawadi.
Okay. Kwa hiyo kule ulitengeneza batiki moja au zaidi ya moja?
Nilitengeneza batiki moja kwa sababu muda haukuwa mkubwa sana.
Ah, okay. Yeah. Kwa ile batiki moja ilitosha ile 50,000 yote?
Hata 50,000 ile Yaani ile pale nilikopo ni makadirio, lakini 50,000 haikufika, nadhani ilifika kama 15,000 kwa kutumia malighafi yale ambayo ni kemikali ya kutumika, afu kitambaa kilikuwa 19,000.
Au ilibaki? Yeah. Yeah. Sasa ulisema kwamba baba ilibidi akaacha kazi ya kutengeneza batiki. Kwa alivyoacha alianza kufanya nini?
Akawa anaendelea na kazi ya upishi jikoni.
Aha. Kwa mpaka leo batiki hajatengeneza.
Hajatengeneza bado. Lakini kama mimi nikiwa ninatengeneza huwa ananisaidia.
Kwa hiyo pale nyumbani sasa hivi wewe huwa unatengeneza.
Hapo kutengeneza sio kila siku, kwa sababu ni tunatengeneza nguo zetu sisi wenyewe, bado hatujaanza kuchukua nguo za watu.
Yeah. Sasa hivi ambapo uko nyumbani ulikuwa ukisubiri matokeo na umeshatoka kule Free Child, unafanya nini nyumbani sasa hivi?
Mimi nyumbani ninachofanya ni kumsaidia mama na baba kazi tu pale nyumbani, ndicho ninachokifanya.
Okay. Ukisubiria matokeo. Okay. Sasa kwa mfano hivi mimi nimeona ujasiri wako, lakini nikaona pengine uthubutu wako katika masuala ya batiki hivyo, lakini umeonesha masuala mengine kama ya uongozi na vitu kama vile. Wewe unamuona Antuja yupi? Unamuona Antuja nani siku za baadaye? Mwanasiasa, mjasiriamali, nani kwa mfano unamtazama, daktari au nani?
Antuja mimi namuona kama daktari na pia mjasiriamali.
Mjasiriamali utapenda kufanya masuala hayo ya batiki au issue ambazo zina relate na issue kama hizo, au ujasiriamali gani unapenda kufanya siku moja?
Mimi hapa ninatamani niendeleze hii batiki pamoja na kuwa na bakery yangu ya kutengeneza keki.
Sasa kwa mfano mama mkulima na baba sasa hivi umesema anaendelea kazi gani?
Mpishi.
Mpishi. Unaona inaweza ikakufanikishia ukaenda smoothly katika masuala yako ya elimu, usipate shida za ada za nini na vitu kama hivyo. Unaona hali ya uwezo wa wazazi nyumbani.
Wazazi pale nyumbani wanaweza wakanisaidia mimi nikamaliza elimu yangu yote.
Yeah, okay.
Kwa sababu hata dada zangu wote wamemaliza chuo na wazazi ndio waliopambana.
Yeah, okay. Zako na wao sasa hivi ni akina nani?
Dada yangu mmoja anasuka, lakini so anapata hela nyingi kiivo. Hapana.
Kwa nini anasuka? Alisomea nini?
Alisomea ualimu lakini ajira bado hajapata.
Aha, mwaka gani alimaliza?
Alimaliza mwaka 2020.
Okay, bado hajapata ajira. Na mwingine?
Bado hajapata. Mwingine amemaliza mwaka jana mwezi wa 7.
Chuo.
Uhasibu amesomea, na yeye bado hajapata ajira.
Oh. Hiyo haikukatishi tamaa?
Mimi hainikatishi tamaa kwa sababu ninaamini kila mtu ana ndoto yake, na pia sio kwamba mtu akikosa ajira ndio ukate tamaa kwamba na mimi nitakosa hichi kitu. Mimi siamini hivyo. Kama nikikosa udaktari basi nitaendelea na ujasiriamali, ndio kitu ninachokiamini.
Yeah, okay. Yeah, okay. Sawa. Kwa hivi ungetamani kufanya kitu kikubwa kwenye ujasiriamali wa batiki?
Mimi kitu kikubwa ninachotamani niweze kuwafundisha watu wengi, maana unakuta sasa hivi watu wanaenda labda Dar es Salaam wanaenda kujifunza, lakini mimi ninaweza nikawa na sehemu yangu ninawafundisha kutengeneza batiki.
Maki nilikuuliza ukaniambia hivi sasa pengine mtaji nini, si ndio eh? Hivi ulishaona, ulishakukaa ukawa na andiko kidogo ukaandika chochote kile kwamba mimi ili niweze kuwa kwa kuwafundisha watu, au nilifanya mtaji wa batiki ni produce nguo natakiwa nipate shilingi ngapi? Ulishawahi kukaa kufanya budget namna hiyo?
Kama budget sijawahi kaa, kwa sababu nikianza kufikiria pale nikiandika budget itabidi niwaambie wazazi wangu, ili wazazi wangu watahitaji kunisaidia.
Yeah.
Lakini nikianza kuangalia kwamba nina mdogo wangu anahitaji kusoma, mama aanze kunifikiria mimi, amfikirie na mdogo wangu. Hapana, nikaona acha tu hiyo nitulie.
Kwa mfano sasa mtu anasema Antuja sasa nataka nikupatie fedha, labda uzalishe sasa batiki au utembee sasa ukawafundishe watu. Unaweza ukawa uko tayari.
Ndiyo, niko tayari.
Unaweza ukawa uko tayari.
Ndiyo.
Na akikwambia kwa mfano umwandikie sasa budget, unaweza kumwambia pengine wewe shilingi ngapi unaweza kuwa unahitaji kufanya kazi moja kati ya hizo.
Kama 150,000 tu.
Ndio nitachohitaji
150,000 katika nini? Yaani 150,000 katika kuproduce batiki au 150,000 katika kwenda kuwafundisha watu?
kuproduce batiki.
Ah, kwenye kuproduce batiki. 150,000 tu basi. Maana utaproduce alafu ukishaziproduce umeshaona ni wapi unaweza kwenda kuuza batiki.
Kwenda kuuza batiki ni sokoni, lakini niliongea na dadangu kwamba kama nikiweza kufanya batiki utanisaidia labda kuwa unatangaza kwa kutumia simu, unatoa matangazo kwamba kuna sehemu zinapatikana batiki safi kabisa.
Yeah.
Akaniambia ndio anaweza. Kwa hiyo nikaona kwa sababu sasa hivi biashara nyingi zinauzika mtandaoni.
Mtandaoni, yeah.
Kwa hiyo nikaona hata kama mimi ni mchanga, dadangu akinisaidia hapa ninaweza nikapata kitu.
Okay. Kwa sister bado hajaweza kupata ile 150,000 ya kukupa wewe.
Bado nikapata.
Ah, okay. Mtazamaji unamsikiliza Ntuje, na mimi nilimuona na kitu na tulimuona pia na kitu. That's why tukaona sio mbaya tukae naye tuzungumze naye. Unamsikiliza anasema nataka 150,000 tu. 150,000 sio kitu sana. Sio kitu kabisa kwa mtu ambaye anaweza akaamua ajaribu kuongeza kitu katika kitu ambacho yuko nacho Ntuje. Unamuona na kueleza tangu alivyokuwa shule ya msingi alikuwa nani. Unamuona anakueleza alivyokuwa sekondari alikuwa nani. Unamuona sasa hivi anakueleza anahitaji kuwa nani. Anajiandaa kwenda chuo of course, lakini unaona walau anatamani afanye kitu kiweze kupush kwa moja ama nyingine. 150,000 sio kitu. Hebu Ntuje, hebu nitajie namba yako ya simu kwanza, ambayo pengine kama mtu anaweza kukupata au hata akisema ile anamwekea Ntuje basi hata shilingi 20,000 shilingi ngapi ingie mule. Unaweza ukatajia namba yako ya simu? Yeah.
Namba yangu ya simu ni 07 50 51 81 84.
Yeah. Okay, mrudi tena.
Ni 07 50 51 81 84.
Yeah. Sasa kwa mfano unaenda shule sasa na mtu ameshakupatia fedha. Umefanya mtaji wa batiki. Sasa umeenda chuo, umeenda advance. Itakuwaje? Utawezaje kumanage biashara na shule?
Hapo ni kwamba katika shule kuna muda wa likizo. Mimi ninachoamini kwamba ule muda wa likizo ninaweza nikauza, nikatengeneza zile batiki, shule inapofungua kwamba ninamwachia mamangu aweze kuendelea kuuza.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu babangu anaweza, kwa hiyo ule muda ambao nipo tutasaidiana na babangu kutengeneza pamoja na dada yangu huyo aliyeko nyumbani, tutatengeneza. Nikishaenda shule baba anaendelea pamoja na dada wanaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo
Kwa sababu ni binti, inaonekana uko jasiri, uko na kitu. Rais Samia pia anapenda watu ambao kama ninyi, kwa sababu yeye amekuwa kinara, anaonyesha njia. Anapenda kuona watu ambao wanaweza kufuata njia za namna hiyo. Nikisema basi pengine labda kama ndo rais anakutazama Mama Samia hivi sasa, rais wetu, na wewe ni binti tena uko vizuri katika masuala ya sayansi, na yeye anapenda, yuko na project ambazo zinasaidia mabinti kama ninyi katika masuala ya sayansi. Nikisema umwambie kitu Mama Samia, unaweza kumwambia nini?
mimi Mama Samia naweza nikamwambia kuwa awe anawashika mkono mabinti waliopo kwenye hali ngumu sana,
Yeah.
kwa sababu mimi ninachoamini watoto wa kike ndo tunapata tabu sana kuliko watoto wa kiume. Kwa hiyo mimi ninachoomba Mama Samia atusaidie sisi watoto wa kike tunaotoka kwenye hali ngumu ya kimaisha, tengeneze hata sehemu ya kuelimishia watoto wa kike, yani iwe hata kama ni kwa jina lake au jina la nani, lakini tuwe tunajua kwamba alifanya Mama Samia, kwamba anatusaidia sisi watoto wa kike.
Yes, okay. Sawa. Ene, basi mimi nimefurahi kuwa na wewe katika mazungumzo haya. Asante sana.
Asante pia kwa sababu na mwenyewe nimefurahi, haijawahi tokea ila nimefurahi sana.
Okay.
Ninachopenda kuambia labda watazamaji au wasikilizaji, ni vizuri kujifunza lugha ya alama ili tuweze kuwasiliana na wenzetu wenye matatizo ya kutoongea na kuto.